Mama, hivi huoni babangu anateseka huko alipo? Naomba unitoe nikaonane na babangu. Na kwa nini umenileta huku? Naishi bila kuonana na mtu yoyote. Mimi naumia na imani na babangu pia anaumia. Nitoe huku mimi nikaonane na babangu, acha roho mbaya hivyo. Mama,
Karobo, siwezi kukutoa huko uliko na utabaki huko huko, na nitakupeleka mbali kabisa, ukae mbali na baba yako, kwa sababu baba yako ana kielele sana, anajifanya anatafuta nguvu ili anizidi mimi kiuchawi na aniteketeze. Sasa kwa taarifa yake, mimi hatoniweza. Yesu anajifanya kuandamana na wachungaji ili aniangamize mimi. Sasa hatoniweza, na wewe hatokuona milele. Amina. Ah, Karobo mwanangu, utaendelea kuishi na viumbe vya ajabu. Babako si anajifanya mjanja? Nitakupeleka mbali kabisa ambapo babako atashindwa kukuona wala kukupata. Utaenjoy na mimi mamako kipenzi. Ah, mwanangu Karobo, ngoja nikurudishe sehemu husika ambayo unastahili kuishi.
Aya Zuu, tumekwambia kule hujatuamini kama tumekaa hapa kuna jiwe linaongea. Umekata kata kata. Jiwe lenyewe li hapa na kama unabisha kalia.
Yaani nyinyi mmenitoa huko, nilikuwa na maraka yangu. Isi, jamani michezo gani tunachezeana? Si watu wazima lakini kina Hadija jamani.
Usikatae mama, kalia. Sisi si waongo, kalia na wewe. Maana umezidi kuwa mbishi wewe.
Yaani hili jiwe lio linaongea.
Tena ninasema kabisa usinikalie. Kalia na wewe.
Ah, mnataka kuniambia mauzauza yamezidi jamani hadi mchana.
Kalia, kwani kwa sababu gani nimesimama hapo? Kalia, sisi si waongo.
Zuu, acha ubishi. Mimi ndo niliokalia. Wewe nenda kakae uone.
Aya, ngoja nikalie ile jiwe afu nione kama litaongea. Ah! Nakalia sasa, afu tuone.
unaniumiza.
Ehe, umeona? Umeona? Kalia tena kama unataka kusikia vizuri.
Nyinyi bila shaka yani mazingaombwe. Haiwezekani bana. Jiwe leo linaongea hivi. Unaona mambo yamezidi kuwa mengi sasa.
Sisi waongo, ulituona sisi tunakudanganya wewe. Haya, umejionea.
Ah, itakuwa sijasikia vizuri. Ngoja nione tena.
Umenogewa.
Usinikalie, naumia.
Umesikia vizuri?
Tuondokeni.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua, niliingia katika maombi rasmi, na nilivyoingia katika maombi rasmi, Roho Mtakatifu akashuka ndani yangu. Baada ya kushuka, kanionyesha wapi Karobo yupo. Huwezi amini, Karobo yupo ndani ya jiwe.
Ndani ya jiwe?
Yes.
Yaani kivipi mchungaji, nashindwa kuelewa.
Mimi nina maono na maono yangu yananionyesha wapi Karobo yupo. Yupo ndani ya jiwe, isipokuwa sijui ni jiwe gani, lakini imani yangu inaniambia kwamba Karobo yupo ndani ya jiwe.
Mbona sasa makubwa? Inawezekanaje Karobo kiingia ndani ya jiwe?
Tunawezaje kulifahamu hilo jiwe hali ya kuwa mawe yapo mengi sana?
Hakika sijatambua bado ni jiwe gani ambalo Karobo yupo, lakini amini kwamba yupo ndani ya jiwe. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuzidishe maombi, naamini Mungu atatuonesha hilo jiwe liko sehemu gani.
Shemeji Lasa, mbona mambo yanazidi kuwa magumu sana jamani? Eti mchungaji,
Na
Sasa hilo jiwe sisi tutalijuaje kiukweli?
Kibania, mimi naona kitu kimoja tu peke yake. Kwa sababu mchungaji amesema tuzidishe maombi, basi tufanye kama alivyosema mchungaji. Na endapo tukifanya hivyo, basi naamini Karobo tunaweza tukamuona pia.
Sawa, Mwenyezi Mungu tu aweke wepesi, maana tunafanya maombi huku tukiwa na mawazo.
Usijali. Katika nyakati kama hizi ndizo nyakati ambazo tunapaswa kuwa imara na kugangamara na kumtanguliza Bwana ili tuweze kushinda hizi vita ambazo tunakutana nazo. Na naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tutashinda kila vita ambayo ipo mbele yetu, na hii vita pia kwa uwezo wake tunaenda kushinda. Tuseme amina.
Amina.
Amina mchungaji.
Karobo uko wapi? Mbona siku hizi sikuoni? Au baba yako amekuhamisha shule umeenda kusomea nje ya nchi? Sasa mbona hujaniambia? Nimekumisi Karobo. Nimejipitisha leo siku ya tatu kwenu, lakini haonekani. Kwa nini unanikimbia? Au unanikimbia unajua bado nakudai tena ile simu? Ile simu mimi sikudai tena kwa sababu kuna mdada malaika alinitokea akanikuta na wale vijana akanisaidia. Wale vijana wakakimbia hadi leo sidai tena simu. Kwa hiyo sijali.
Mimi nilikuwa naogopa nijua unataka kunipiga, maana hata ile simu yenyewe hata sina.
Sijali. Tukikutana sehemu tusalimiane.
Aya sawa, nitakuwa nikikuona sikuogopi. Nitakuwa nikikuona tutasalimiana tu basi.
Nimekukimbiza hivyo vyote kwa jambo moja. Nimekuja kukukumbusha kuhusu ile ahadi yetu. Usisahau, tuanze kuishi kama wazungu. Si unajua tena mambo yetu yale. Si unajua wazungu wanaanza kupendana bado watoto. Kwa hiyo usisahau ahadi yetu. Alafu nikifanikiwa kukuoa, nitakupa chochote unachotaka. Cha kwanza tutaishi kwenye nyumba kali, nitakununulia gari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hilo. Mimi naona nikuache basi. Kwa hiyo Karobo ndo mmehamia hapa?
Eh, hapa ndo maskani kwetu.
Kumbe hapa ndo maskani kwenu?
Eh, ndo hapa ndo tunapoishi sasa.
Basi nitakuwa nakuja kukuona rafiki yangu Karobo. Nimekuletea zawadi hapa. Nilivyopita mwanzoni nilipita hapa nikakuona. Nimeenda kukununulia machungwa hapa.
Asante.
Haya basi poa, mimi naondoka basi.
Haya, bye.
Ah poa basi baadaye.
Omari, mbona mawazo hivyo?
Karobo, hivi ni wewe?
Ndiyo, ni mimi Omari, hujanifananisha.
Zujat, habari yako?
Salama kabisa. Vipi nyinyi huko?
Ah, ndio hivyo hivyo tu.
Vipi na kuhusu ile swala la Karobo? Maana mimi nimejaribu kumtafuta kwa upande wangu imeshindikana.
Kiukweli mtihani mkubwa sana.
Karobo mpaka sasa tumejaribu kumtafuta mitaa mingi tofauti tofauti, hatujamuona. Lakini nilikwenda kwa mchungaji. Mchungaji amesema kwamba wakati anafanya maombi aliona Karobo kafichwa kwenye jiwe. Hayo ndo maono ya mchungaji wakati anafanya maombi.
Jiwe?
Jiwe Zujati.
Ila unajua kuna pahala tumekuta jiwe linaongea.
Jiwe linaongea Zujati kweli?
Ndio tena twende nifuate. Twende.
Nakupataje mwanangu Karobo? Ulienda wapi? Au ndo umenichoka babako ukaamua utoroke uende mbali? Ah, napitia wakati mgumu mimi, Mungu wangu. Sikia kilio changu basi. Basi mimi nisione, ila Karobo awepo karibu yangu. Ah.
Baba,
Naam mwanangu Karobo.
unajua nini? Yaani katika siku umependeza leo.
We, unasema kweli?
Ndiyo, yani umependeza sana. Lakini baba, nikwambie kitu.
Kitu gani?
Yaani siku nikiwa mkubwa nitajenga nyumba yangu kubwa, naeka kochi, naeka TV, alafu baba nitakuja na kuchukua, alafu kaishi na mimi.
Wow, mwanangu, una mawazo mazuri. Mungu akusaidie mawazo yako yatimie. Hizo ndo zinaitwa ndoto, kwamba mimi ndoto yangu ni kufanya hivi na hivi. Hizo ndo zinaitwa ndoto. Mungu akusaidie ufikie ndoto yako mwanangu, sawa?
Lakini mama, siwezi kumchukua na roho mbaya mama. Yaani mama na roho kama ya shetani, simpendi.
Usimchukie, yule ni mama yako.
Yule kila siku mimi ananifokea, kazi ya kunipigia madongo tu, afu mimi nimpende.
Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie, kwa sababu yule ni mama yako, mkubwa akosei, na kama akikosea, kama amekukosea we mtoto, inatakiwa umsamee. Yule ni mzazi, mzazi akosei. Si unajua hivyo shuleni mnafundishwa, lakini kwa mzazi akosei, msamee hata kama anakutesa.
Ndiyo.
Kuna siku atazeeka, hataweza kukutesa, wewe ndo utamlea. Umenielewa mamangu?
Ndiyo.
E Mungu wangu, nipunguzie majukumu haya. Moyo umekufa ganzi. Namisi sana Karobo, Mungu wangu. Ina maana Karobo ndo sitokuona tena. Nilikuzoea mwanangu, rudi. Rudi mwanangu, nilikuzoea. Nilikuzoea Karobo. Karobo.
Baba, nimekuletea juisi na mkate.
Mkate na juisi
Ndiyo.
umevitoa wapi mwanangu?
Ukila kwanza ndo nitakwambia. Ngoja kwanza ule, tukikaa chini ndo nitakwambia vizuri.
Mbona mwanangu hana kazi? Ametoa wapi hela ya kununua mkate na juisi? Au Mungu ameamua kunisaidia kupitia mwanangu? Nina njaa kweli, siwezi kuacha kuula huu mkate, acha nile. Okay, sawa mwanangu, nipe nile, nipe nile. We Karobo, kwa hiyo umetoka shule kwa sababu umekuta mama yako hajapika ndio utaki hata kubadilisha nguo za shule zikichafuka.
Abe baba. Amna baba, nitavua tu, lakini nina njaa.
Lakini mwanangu, mimi nina wazo.
Wazo gani hilo baba?
Mwanangu wewe ni wa kike. Unaonaje uende ukaolewe? Baada ya kuolewa yule mwanaume atakayekuoa na imani hatotunyima chakula mimi na wewe, si ndio hivyo mwanangu?
He, baba, umri wangu mbona mdogo? Sio umri wa kuolewa huu baba. Sasa mbona baba unanicheka?
Mwanangu, sio kwamba nilikuwa namaanisha ukaolewe, nilikuwa naipima akili yako. Nimeamini mwanangu una akili, huwezi kuolewa kabla ya umri wako. Na kuomba mwanangu usome kwa bidii, na imani Mungu atatusaidia.
Kumbe baba utani na wewe umenishtua.
Mwanangu utani, kumbe una akili.
Baba na wewe.
Ndio hivyo kibanio. Jiwe lenyewe ndio hili hapa.
Zujat. Hivi na sijui niongee nini? Unachokiongea unamaanisha kweli uko serious?
Jamani, mwenyewe nimekuja nimekalia hili jiwe linaongea kabisa.
Zujat, unajua tumeshaamaki kuhusu Karobo. Alafu unakuja unaniambia tijeti kajiwe yaka kwamba Karobo yuko kwenye hiki kijiwe. Kweli? Inaingia akilini kweli Karobo yuko hapa?
Sasa sijajua, maana nilikuwa ninasikia tu sauti inaongea, sijajua kama ndo Karobo au ni nini. Mimi sielewi. Yaani mwenyewe nahisi mazingombo mpaka hapa sasa hivi ninakuleta wewe siamini. Ndio nimekuleta na wewe baada ya kuniambia hivyo. Ujionee mwenyewe.
Mimi naamini vipi kweli jamani?
Ukitaka kuamini, liguse au ukalie. Hilo jiwe linaongea kabisa.
Nitakuamini vipi Zujati?
Sina haja hata kuongea maneno mengi. Wewe likalie. Kwani mimi na wewe tushakuwa na masiala?
Sawa, ngoja nikalie.
Anti, usinikalie unaniumiza.
Mungu wangu, Zujat, hii ni sauti ya Karobo. Si unasikia mimi anti? Karobo huyu.
Yaani wewe ndio unanifunua kwamba ni Karobo. Sasa imekuwaje akaa kwenye jiwe?
Yaani mimi ndio yaani sio niongee nini? Zujat, ina maana kweli Karobo anaishi kwenye hili jiwe? Inawezekana vipi?
Ah, mimi nashindwa kuelewa bana. Haya mambo yanatokeje tokeje? Mbona kama ni hadithi sasa za kwenye vitabu?
Sikiza nikwambie Zujat. Inabidi hapa nitoke moja kwa moja mpaka kwa mchungaji. Nimlete aje kumsaidia mwanangu Karobo.
Yaani wewe mimi leo unasimka.
Sina la kuchelewa Zujat. Acha niende.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.